Karibu tena. Hatma ya watahiniwa 23 wa gredi ya 6 haijulikani baada ya kufanya mtihani feki waliopewa na shule yao. Inaaminika wanafunzi hao hawakusajiliwa kufanya mtihani huo na shule ya Silver Bells iliyoko eneo la Kimumu, kaunti ya Uasin Gishu. Macharia Mbugua yuko kule, wacha sasa aweze kutujuza zaidi.
Naam, Lois, tuko katika kaunti ya Uasin Gishu eneo la Kimumu, na hii leo katika shule hii moja ambayo inaitwa shule ya Silver Bells Academy, imesemekana ya kwamba wanafunzi 23 wamekuwa wakifanya mitihani ambayo imeweza kuibuka kuwa ni feki. Na kwa sasa tu labda bila kuelezea zaidi, niweze kuzungumza na mmoja wa maafisa ambao wanaendeleza upelelezi hapa, naweze kutueleza tu, je, ni nini kimefanyika hapa hii leo? Tuanza kwa majina na je, utupe tu kwa urefu na ufupi, ni nini haswa imefanyika hapa hii leo?
Kwa majina naitwa Kwach Duncan, I'm the DCC Moiben. Jana tulipata ripoti kuwa kuna shule moja ambao watoto hawafanyi mtihani. So leo tukakuja kuhakikisha kwa nini kilikuwa ikiendelea, na tukagundua kuwa hii shule haijakuwa registered kwa ya kwanza, na watoto walikuwa wakifanya mtihani ambayo ni gushi, that is fake. So the director na the principal walikuwa wakipatia watoto mtihani ambayo is not the real mtihani, because wanajua hawa watoto kwa registered. So kuwafunga macho walikuwa wakiwapatia mtihani ili waone kama wanafanya mtihani, na tumeangalia tukapata ni ukweli kwa hizo mtihani walikuwa wakifanya ni mtihani za last year ambazo zimepigwa tu photocopy, alafu zikabadilishwa hapo majuu zikawekwa year ya this year. So tumeweza kuangalia na tukaweza kuchukua director na headmaster ili waende kusaidia uchunguzi zaidi, na pia tumeshirikiana na watu wa KNEC wakuje waangalie vile waweza kusaidia watoto, because ni kitu imeharibia watoto maisha yao, because unajua hii mtihani siku hizi hauwezi rudia. So ni kitu ambacho tutachunguza na tuweze kujua nini tunaweza kufanya ili tuweze kuwasaidia hawa watoto ili tuweze tusiharibie maisha yao. Ni kitu ambacho especially private school wengi ambao wanataka tu kujifaidisha kifaida.
Kama wasimamizi wa upelelezi mmeweza kuwapea umeweza kupea wazazi hawa mwelekeo upi, na je, wazo lako kwa wazazi wengine nchini wakati wa mtihani kama huu na kuhusiana na shule kama hizi na mitihani gushi, je, unaweza waeleza nini?
Kwanza kuambia wazazi kabla hujapeleka mtoto shule wahakikishe kuwa hiyo shule imekuwa registered. Na changamoto ambalo tunapata kubwa ni watoto wakati wana transfer watoto, wakati wazazi wana transfer watoto wao hawafuati zile utaratibu zinatakikana. Yeye anamtoa tu mtoto hapa anampeleka shule nyingine. Hii mambo ya hii grade 6 kuna mambo mingi, lazima utransfer mtoto ukimtoa kwa shule moja umpeleke kwa shule nyingine, lazima zile alama zake, grading zake zikuwe transferred to another school. But most parents hawafanyi hivyo, wanamtoa tu hapa leo wanampeleka kwa shule nyingine kabla hujafuata hizo taratibu. Hizo taratibu lazima zifuatiliwe. Na pia kuna wale shule ambao hawajaregister shule zao, waache kufanya hizo mambo kuharibia watoto wao maisha. Mtu anaanzisha tu shule, unaona vile shule inakaa. Hata hizi ukiangalia the qualification to be a school, this school hai qualify kabisa kuwa shule. It's a homestead, it's a school na watoto wako hapa, lakini because people are trying to, they say cheap is expensive. Na ukiangalia hapa nyuma yetu kuna shule ya public school ambayo iko na all facilities, but the parents hawapeleki watoto kwa public school, wanawapeleka kwa academy because sijui ni nini, I don't know what's the good thing about the academy, though kila mtu anakimbilia academy. So wahakikishe kuwa mtoto is registered na wahakikishe kuwa all the transfer details are captured before the child is transferred.
Asante sana Lois. Kwa sasa kwa wazazi hao wote wameweza kuelekea katika kituo cha polisi cha Enabtich kuandikisha malalamishi yao, na vile tulizungumza awali na wasimamizi wa mtihani nchini KNEC, wameweza kuelezea kwamba watategemea upelelezi na ripoti ya upelelezi ili kutoa hatma mwafaka ya wanafunzi hawa na shule hii. Lakini kwa sasa kwako Lois.